Nasi siku hii ya leo, kwa sababu umetupatia kibali kikubwa cha kuja kuwa washiriki katika ibada ya leo. Na kwa sababu huwezi tuleta pamoja bure, tunaomba ya kwamba ukanene nasi. Nami nitumie mtumishi wako kadri na mapenzi yako, ndiposa neno lako likatufikie sisi wote. Ombi la imani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tunaweza keti. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Praise the Lord. Kumbusha neighbor na injili inaendelea. Ukimuongelesha tumwambie na injili inaendelea. Jina ni Fred Waweru Kirathi, na mshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ya wokovu na kwa uongozi na kwa mapenzi yake ndani ya maisha yangu. Ningetaka kunena neno kwa kifupi. Ninaamini ya kwamba Mungu ako na neno la kila mmoja wetu. Tulitoa maneno ya mwongozo kutoka waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili mstari wa 19. 2 Timothy chapter 2 verse 19. The focus was Mungu awajua walio wake. Na tunaambiwa ya kwamba there is a firm foundation, msingi ambao umewekwa, na ni msingi wa hapo mbeleni. Na unasema nini? Mungu awajua walio wake. Na kama vile niliambia watoto tukiomba, kuna uwezekano ya kwamba watu ambao umesaidia sana wengine hawakujui, wale umechagua hawakujui. The other time niliwaambia hivyo. Lakini 2 Timothy 2:19 inasema Mungu anawajua walio wake. Katika Zaburi ya 91, uliza kama utuwekee hiyo kwa Kiswahili. Biblia inasema he who dwells in the secret place of the Most High, anayeketi mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Yule ambaye amepewa nafasi na ruhusa ya kuketi mahali pasiri pa Mungu. He who dwells in the secret place of the Almighty. Yule ambaye amepewa nafasi ya kukaa mahali pasiri pake Mwenyezi Mungu. Yule ambaye Mungu anasema anajua walio wake. Huo ndio ananenea leo. Tukijenga nyumba tunatafuta mahali pa security. Mnakumbuka wakati serikali ilienda kutafuta kiongozi mmoja pale Muthaiga, Jimmy Wanjigi, na yeye akaingia na huko banka na huko chini ya nyumba yake, na walimtafuta siku mbili, a whole 2 days, na ako kwa nyumba na wamefika, lakini kuna mahali amejificha kule ambapo amejijengea, hawawezi mfikia. Sijui polisi wakikuja kutafuta kwako au ungejificha wapi? Kwako hawawezi niona, niko na banka mara mbili ya Jimmy Wanjigi. Niulizie neighbor na wewe. Amejijengea kwa nyumba yake mahali pasiri, mahali ambapo hawezi patikana. Lakini after the second day bado polisi walimpata. Lakini kuna mahali pasiri ambapo watu wa Mungu wanaweza jificha na wasipatikane. He who dwells in the secret place of the Most High. Kuna mahali pasiri sana ambapo Mungu anaficha watu wake. Pale wako na ulinzi na ni Mungu mwenyewe anakaa akiwasaidia.
Chairman alituambia kanisa ameweka CCTV camera, na unaenda kwa building zingine unakuta kumeandikwa this building is at a 24 hours surveillance. Kwa hivyo yale unafanya wewe uelewe ya kwamba unaonekana, kuna mtu anakuangazia mahali. That's surveillance. Hii dunia ni Mungu anaiangazia, ni Mungu anatuangalia mahali tuko. Kabla ya teknolojia kufika hapa Kenya vizuri, kuna msichana alipotelea kule Masai Mara, alikuwa anaitwa Julia Ward. Na baba yake akiwa ng'ambo, wakati ule hatukuwa tunajua GPS, alikuwa amewekea msichana wake kamera ambayo inamuonyesha vile anaenda. Na wakati signal ilipotea, ni baba yake aliongelesha embassy akamwambia sioni msichana wangu. Embassy ikaongelesha serikali ya Kenya. Imagine mtu amefanya surveillance ya msichana wake akiwa ng'ambo, anamfuata akiwa bara la Afrika, Kenya, msituni kule Masai Mara. Lakini kuna mmoja ambaye kamera zake zimeshida za mzee Ward akiangalia msichana wake Julia. God has a 24-hour surveillance of his people. Praise the Lord. Na wakati mwingine kwa sababu tunaishi wakati hujui kutakaa namna gani, saa ngapi, wapi, nikitaka uelewe siku ya leo, kuna mahali Mungu ametuahidi tujifiche, na anapaita mahali pasiri, the secret place of the Most High God. Sijui unaweza jificha wapi kwingine, kwa sababu sasa unakujua mchana na usiku, lakini kuna mahali Mungu ametuambia tujifiche, mahali pake pasiri. Na mstari wa pili unatuambia he is my refuge and my fortress. Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Kwa nini tuambiwe ya kwamba Mungu ndiye kimbilio letu? Ni kwa sababu Petero anatuambia shetani anarandaranda dunia hii kama simba aliye na njaa, na anaenda akiguruma, na anaguruma, na anatisha. Tunaishi wakati hujui nani ametembea. Saa hii wale wako na maofisi, ukitembelewa na wageni hujui kama ni KRA, na hujui wamekujia nini, hujui kama ni serikali imekujia. Saa hii kila mtu anakaa ni kukimbia anakimbia. Lakini Daudi akasema kimbilio langu ni Mungu ambaye ananiambia mahali pa kujificha ni mahali pake pasiri. Mstari wa 3, surely he shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. Yeye atakuokoa kutoka kwa mtego wa mwindaji. Niliambia wale walikuwa ibada ya kwanza, homework, enda uchukue huu mstari wa 3 uiangalie vizuri. Hii sitakuhubiria. Enda uitafute Google, enda uisome sijui wapi, enda uifanye Bible study kwako, ya kwamba atakuokoa kutoka kwa mtego wa mwindaji na katika maradhi mabaya. Kwa sababu mitego inategwa kila siku. Mengine tunategewa mpaka kwa nyumba ambayo tunaishi. Mitego ingine tunawekewa na wale wandani wetu. Niliwaambia Mika sura ya 7 inasema adui mkubwa wa mtu wanaishi na yeye kwa nyumba moja. Hiyo inalingana na ile ya Kiswahili, kikulacho nimukujariria, kikulacho wanaendelea wakikuwekea mitego. Wanakuwekea mitego na vile unaongea, wanakuwekea mitego ukitoka kazini, kuna mitego Barabarani kuna mitego, kwa familia kuna mitego, unfortunately mpaka kanisani. Oh, si ni vibaya kusema hivyo? Nakuta watu wanataka kuwekea wengine mitego. Anasema mstari wa 4, kama vile kuku anawazingira vifaranga wake, anawavuruta, anawaleta pamoja, na akiona ndege ambaye anataka kula kifaranga hapa, kuku anawakusanyisha wote na anawaweka pale. Mahali kwingine ambapo adui anatuwekea mitego na anakibizana na sisi, tunaweza shindwa tutaenda wapi, lakini kuna mahali tunaweza jificha kwa mabawa yake. Mstari wa 5, you shall not be afraid of the terror by night, nor the arrow that flies by day. Hautaogopa hatari za usiku wala mshale urukao mchana. Hebu nichukue the English word terror by night. Terror. This is the root word to terrorism. Terrorizing others. Terror by night, ama mshale unaorushwa mchana. Nataka kuangazia hii neno liingie vizuri. Nimesema you shall not be afraid of the terror by night, neither will you be afraid of the arrow that flies by day. Nikakwambia the word terror na hiyo kazi ambao wanatesa wengine, I qualified it to be terrorism. Na tumejaa terrorists kila mahali. Watu ambao wanataka kuterrorize your relationship, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, na hawakuji mchana, wanakuja kuharibu mambo usiku. Kwa sababu hawataki kuja mahali unawaona, mahali utawauliza, mahali utawa challenge. Terrorism si ile ya bomb peke yake. Terrorism ni mtu ambaye anataka kuharibu uhusiano wako na mpenzi wako, uhusiano wako na mwajiri wako, uhusiano wako na mfanyikazi mwenza, uhusiano wako na kanisa, uhusiano wako. Wao wote they continue working at night, terrorizing other people. Lakini tunaambiwa tusiwaogope. Tell your neighbor, usiwaogope. Wakamwambia vizuri, usiwaogope. Kuna wale ambao wanarusha mishale. Isaya 54 mstari wa 17 inasema hakuna mshale ambao umetengenezwa kinyume nawe, hakuna mkuki ambao umetengenezwa kinyume nawe utafaulu kazini mwake. Wakati huo mwingine nikakwambia tafsiri ya hilo neno ni ya kwamba Mungu hatasimamisha viwanda vya kutengeneza mishale. Hatasimamisha. Kile atafanya, atawaruhusu wafanye kazi yao na wawe na mishale na iko na uchungu na ukali, lakini wakiachilia hata iruhusu ikuue ama ikuharibu. God will not stop the manufacturers of arrows. That is why Isaiah 54:7 hasemi the makers of the arrows against you atawaua. Hapana. Hata haongei kuhusu wao, anasema kile atafanya wakimaliza kutengeneza mishale. Nyinyi ambao wanaendelea kutengeneza mishale ya kuharibu wengine mpaka mchana, ujumbe ni huu: Mungu hataruhusu mishale yao na uchungu na ukali wa hiyo mishale iadhibu na iharibu watu wa Mungu. May they continue throwing their arrows. We are protected. We are immunized. That even if the arrows come, they will not harm or do us anything wrong. Praise the Lord. Mstari wa 7 na wa 8, hapa nitaingia kwa Kwa emphasis. Mstari wa 7 inasema 1,000 wataanguka mkono wako na 10,000 wataanguka kwa mkono wa kulia. Lakini kile ambacho walikuwa wanapanga na wingi wao, Mungu atawazuia kikuharibu. Waefeso 6, Biblia inatuambia we put on the whole armor of God. Kwa nini? Huwa tunapigana na majeshi. Majeshi yake shetani yeye mwenyewe. Na majeshi wanakuja kwa elfu na wengine kwa 10,000. Lakini anasema wewe hutakaribiwa na maafa na maovu yao. Kwa nini? Mstari wa 8, wewe utawaona tu kwa macho yako, na wewe utaona the reward of the wicked. Ili kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Let me say verse 8 again. Only with your eyes you shall look and see the reward of the wicked. The reward of the wicked. Siku hii tumekuwa, wiki hii tumekuwa kule Hispania, mahali mission ya national level itakuwa kutoka tarehe 25 mpaka 29. Na nikasoma hili Psalm 91. Wakati mwingine ukiona ujumbe ukihubiriwa hapa umetengenezwa kama wiki kadhaa na siku kadhaa. Nikasoma hili neno tena ndiposa nilale, kwa sababu wakati mwingine wewe una struggle na sermon, read your word na usifikirie sana, ulale. There is a connection by the time you are waking up in the morning, Mungu ataanza kukufunulia ni nini nasema. So nikasoma Psalms 91 nikiwa nimeketi hapo na nikalala. Nilipoamka nikaangazia mstari wa 8, kwa sababu kuna ile unaanza kuinteract na scripture. Nikaanza kuinteract nayo na inasema nini? And you shall see the reward of the wicked, the recompense of the wicked. Sasa nataka kusema hii kwa sababu this is a deep word. Tumezoea watu wasio haki wanafanya mambo na hatuwaoni tena, wanajificha na hatuwaoni. Kuna watu walichukua vijana wetu mpaka wa leo hatujui wako wapi. Kuna wale waliuliwa, wengine wasichana hata wakawekwa kwa magunia, mpaka wa leo hatujai jua nani aliwaua. Sio ni Kenya bado? Vijana wameendelea wakikufa wakikufa. Saa hii tuko na Albert Ojwang, na najua wanagojea muda hata hii story iishe kukuja ingine. Imekuwa mazoea. Nilipoangazia hili neno nikaamka jana asubuhi nikiomba. Na nikasema Wakristo tumekuwa watu wazuri sana. We always pray for the forgiveness of these people. But the scripture is also saying ya kwamba there is somewhere we shall see the reward of the wicked. Na nikainuka nikaomba Mungu, Mungu, si ni wewe uliangalia uovu ambao Judas alitenda, ukamfuata mahali alikuwa amejificha, kwa sababu hata hawa wanaua huwa wanalipwa. Judas alilipwa amsaliti Yesu. Mimi nikaomba Mungu, kwa sababu kesi nyingi hatupati jawabu. God, I pray, may you follow Judas. May you consume him with so much guilt. Ajitokelezee mwenyewe. Kwa sababu hakuna muuaji anatoka Somalia. Hakuna muuaji anatoka South Africa. Ni wako hapa. Hata labda wameketi hapa wanauliza Karen kwenda toka. Sina shida, mkiwa mnanimalizia nitasema tena. May they face now the reward of their wickedness in Jesus' name. We must now make a prayer before God ya kwamba watu hawatafanya mambo kiholela alafu waende wajifiche, 30 cents wako nazo, wanaenda wakajienjoy, Na wanauliza ni nani mwingine tutaua kutoka huyu. May the Almighty God now deal with the wicked na watoe kwa mashimo yao. They come and confess in Jesus' name. Kuna mfalme alikataa kumsikia Mungu. Mungu alimfanya akule nyasi. Asubuhi niliuliza Mungu, is this a bad prayer? I'm also a sinner. I've done so many bad things. But God, now if we can't hear your word and repent as you are directing us, sasa nauliza wale ambao wanataka wakule nyasi, wakule nyasi. We have suffered enough. Wale wanaiba corruption, sijui kama wewe anakuletea. Mimi hajaniletea. Anakuletea wewe. But then we continue asking God in our very innocent prayers, God, forgive them. Verse 8 is saying, we shall see the reward of the wicked. Because you have made the Lord my refuge, even the Most High. Verse 10, no evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. Nataka tuende kwa mstari wa 13. You shall tread upon the lion and the cobra. Iweke hiyo kwa utawakanyaga simba na nyoka. Mwana simba na joka utawakanyaga kwa miguu. Kwa sababu tulisema shetani anatembea kama simba ambaye ako njaa, anaradarada akitafuta ni nani atatafuna, badala ya akupate. Naomba ile nguvu alikuwa amepatia Daudi ya kwamba anaona huyu ni simba, amechukua kondoo ako kwa mdomo wake, Mungu akampea nguvu na ujasiri, akatoa yule mnyama kutoka kwa mdomo wa simba. Sasa nawaombea St. Ninian na wana Kenya na wana Afrika, atupee nguvu ya kukanyaga simba na nyoka katika jina la Yesu, kwa sababu wametutesa for too long, for too long. Wanaendelea wakifanya mambo yao. Sasa naomba ya kwamba Mungu akatupatie nguvu mpya, ndiposa tukatende mambo mapya. Kuna watoto wanateseka bure, kuna elimu inateseka bure, kuna sekta zinateseka bure. Sasa naomba Mungu atupee nguvu ya kukanyanga simba na nyoka. Asubuhi ya leo elders na spouses walikutana hapa kwa maombi. One of their prayer items from Mark chapter 16 was God to give us as a church the manifestation of the Holy Spirit of God. Manifestation of the Holy Spirit of God. Yule alisema signs and wonders shall follow them that believe. Miujiza itawafuata wale watakaomwamini Mungu. That was our prayer and we prayed for you. Na tunaendelea kuomba ya kwamba Mungu na Roho wake Mtakatifu aendelee kujidhihirisha ndani ya maisha yetu. Mstari wa 14, because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. Mstari wa 15, he shall call upon me and I will answer. I will be with him in trouble, I will deliver him and honor him. Nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Ndugu na dada yangu katika Kristo, Yesu anatuambia ya kwamba tutamuita naye atatuitika. Yeremia 33 mstari wa 3, niite nitakuitika, nikuonyeshe mambo makuu na ya maajabu ambayo hujawahi ona. Call unto me, I will hear, I will answer, and I will tell you great and unsearchable things. Be a neighbor, muite Mungu. May we call upon the name of the Lord, even as a nation, even as families, even as businesses, even as people who are struggling as individuals. May we call upon the name of the Lord. Anasema nini? Ataniita nami nitamuitikia. Sijui kama ushawahi piga simu in a desperate situation. Kuna mtu unatafuta, unapiga ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya tano na hachukui. Unakaa lisali moja unapiga tena, unakaa siku moja unapiga tena na hachukui na hajibu. Huyu anasema atachukua. Ambia neighbor atachukua simu yako. Okay, mwambie vizuri, Mungu atachukua simu yako. Anasema ataniita nami nitamuitikia. Atafanya nini? Atakuwa pamoja nawe kwa tabu. Unajua kuna watu ambao ukipata shida, hapo ndio unajua marafiki wako wa dhati. Especially ikiwa ni shida ambayo inajirudia. Ikiwa ni shida ambayo inakaa ikirudi. Niko na colleague wangu mmoja ambaye mtoto wake amekuwa na shida ya ugonjwa for the last 15 years now. Na kuna wakati anaweza kukupigia akiwa mahali wanataka kupigwa picha. Na systems zinamwambia sijui agoje. Unajua previously ilikuwa ni HIF, hizo approvals zake. Sasa nakupigia akiwa hapo. Anaweza enda adikiwe dawa, akwambie niko hapa Kijabe na nataka kusafiri leo usiku na basi ya usiku. Akitutumie. Wakati mwingine natuma, wakati mwingine sina. Sasa siku moja tukakutana kwa mkutano ya wachungaji. Akasema, nashukuru huyu mchungaji, hatujuani sana. Hatujuani sana. Lakini jambo moja, hakatai kunichukulia simu, na hata wakati hana ananiambia hivyo, na wakati ananiambia nataka 800, anakuambia nitatuma 3, anatuma hiyo. Watu ikiwa shida imekaa mwaka 2 3, wanaenda wakikuhepa. Na watu wengi wanasaidiana na shida ya mtu wakati inawaka moto. Moto ikienda ikienda chini wanakuachilia. Lakini Mungu anasema atakuwa pamoja nawe katika taabu. Tell your neighbor, in trouble. Hata akae bali akuangalie akiulizia kwa simu ni hata ibekire. Alio thina-inĩ ũcio. Bado kwa hiyo shida. Hapana, this is a very great promise. Atakuwa pamoja nawe in the trouble. Ndani ya hiyo tabu. Na anasema nini? Nitamuokoa na kumtukuza. Do you know the English word ya kutukuza? I will honor him. I may not become a member to be called honorable member. But through Psalms 91 and verse 15, God is calling me by the word honorable. Na Mungu anakuita kwa hiyo jina ya heshima, ya kwamba atakuokoa na atakutukuza. Na ya mwisho mstari wa 16, with long life I will satisfy him and show him my salvation. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Nikimalizia, nataka kukuombea maisha marefu. Aki usiwe na haraka ya kwenda. Aki mimi sina haja na kukuzika. Hata sermon ya kukuzika sina. Na mimi nawaambia siendi haraka, nitaendea 141. Ambia neighbor usiende haraka wewe. Na unajua watu wengine wanasukumwa na maisha, anajituma. Siku kujua anajipeleka. Usijipeleke, na wakija ukisikia wakiitana jina, upause kwanza uulize nani anaitana. Usikiza vizuri. Saa hii ni vizuri usikie ni nani anaitana. Hata DCI wakienda na wewe hutarudi. Ambia neighbor usiende haraka. Na kuombea maisha marefu. We have a lot to do. Nimekuwa nikifuata kiongozi, you know I have an interest in leadership. Nimekuwa nikifuata kiongozi wa Burkina Faso, Ibrahim Traore, ambaye aliambia France, rudini kwenu. Majeshi yenu rudini nayo. Madeni yenu tutawarudishia yote. Msaada yenu sitaki. Amerika sitaki. In 2 years. In 2 years amebadilisha nchi. Amebadilisha nchi to the extent saa hii wanachimba mafuta yao, wanaiprocess na wanaitumia na wanauza. Saa hii wametumia cashew nuts zao, wana process na wanauza. Ni nini ananiambia kama Kirathe ambaye huwa anakaa akiombea nchi? It is possible To change our country with our own resources. Siku hiyo ingine niliwaambia hapa, nilienda seminar ya budget ikanikasirisha. Kwa nini? Bilioni 7 zimeondolewa kwa education, sijui 8 zimeondolewa wapi, sijui 9. Wameenda wakikata budget in all essential sectors. But cumulatively budget imeongezeka from 3.9 trillion to 4.2. But the essential services have been reduced. Hebu tutumie common sense. Head teacher aliniambia it's not common. Wamekata all the essentials. You would have expected then the budget to go down. Instead of going down, it has shoot with 300 billion. Nikifanya hiyo kitu niliuliza that analyst, that economist. Kwa sababu KRA inasema inaweza okota 3.2 trillion. Can't we work with this? Instead of working with a billion, with a budget that has a deficit of 800 billion. You see what I'm asking? May you have a long life. We have a country to sort out. We have a continent to sort out. We have a family and a generation to sort out their mess. Some of the mess that we have created. Usiende haraka haki. May those who dwell in the sacred place of the Most High, I guarantee you the protection of my God. Naomba ya kwamba Mungu ambaye alilinda Danieli akiwa kwenye hilo shimo wakiwa na simba. Na angalia Mungu vile anafanya kazi. Hakuwasimamisha kumpeleka. You know we make the other prayer, God, allow them not to take me in the lion's den. Mungu aliwapea nguvu na akawalinda wao wasikuliwe na simba, wakaenda wakamrusha. Mungu alimuokoa in the trouble kule ndani. Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu hakufanya wasipelekwe kwa moto, aliwaongoza mpaka kwa moto ndani. That's why he's saying, I'll be with you in the trouble. But what happens after that? Hapo ndino manamaliza. Mfalme alikuja na akasema, kutoka leo, tell your neighbor, from today. Ukimwambia kutoka leo, Mungu wa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego ndiye atakuwa akiabudiwa. Ni maombi yangu ya kwamba kuna mtu ambaye atataja mahali ya kwamba Mungu wako ndiye ataabudu. Kuna mfalme mahali ambaye amekuwa akitesa vijana na akina Daniel akiwarusha kwa mashimo. May God fight for you to the extent of a divine declaration that from today, tell your neighbor again, from today, we shall be worshiping your God. Mungu na atufikishe mahali pale alifikisha Daniel. Until the whole nation can be told, from today you will be worshiping the God of Daniel. From today we will be worshiping the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. May God walk you through that trouble, that pain, those battles, au majeshi wote, maadui, simba na nyoka, to the extent kuna mtu atasimama mahali na aseme, nataka kumwamini Mungu wa huyo dada, nataka kumwamini Mungu wa huyo ndugu. Simameni tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kutupea nafasi ya kusikiza neno lako. Tumejionea maovu mengi, mauaji, utekaji nyara, watu ambao wanatesa wanabiashara, systems that are organized and prepared to harass other people. Some come at night, others come during the day. Tumewaona wote. Lakini siku ya leo tunajua kuna mahali pasiri ambapo umetutengenezea tujifiche pale. Baba, tunaomba ya kwamba wakati tunakimbizwa na maadui, tunapokimbizwa na system, tunapokimbizwa na wale wote wanatuwinda na wanatuwekea mitego, ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba utatusaidia tuwe na mahali pa kujificha na mahali tutatorokea. In the secret place of our God. Twaficha ndoa zetu pale shetani asiziangamize. Twaficha watoto wetu pale Wasiangamizwe na maadui na wasiangamizwe na simba na nyoka. Baba, tunawaficha biashara zetu pale, tuwaficha kazi zetu pale, tuwaficha nchi yetu pale, tuwaficha ili bara la Afrika pale. God, we hide yourself where the enemy cannot reach us. May you protect your people. May you guide your people. But God, the reality is some of us are already in the mouth of the lion. But we believe like you saved that lamb through the hands of David, tunaomba ya kwamba hata sisi ukatuokoe. Wale wanasumbuliwa na simba na nyoka wa magonjwa na madeni na matatizo, unproductivity, lack of profit, Baba, tunaomba ya kwamba ukatutembelee. Twajificha mahali shetani hata tuona, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wakabidhi mikononi mwake Mwenyezi Mungu Baba siku hii ya leo, nikiomba amani ya Mungu Baba ipitayo fahamu zote za wanadamu ijae ndani ya mili yenu, maisha yenu, kazi zenu, ndoa zenu na katika kulea watoto wenu. Nazo baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikawe nanyi sasa na hata milele. Amen. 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 Hallelujah.
Thank you for joining us in this service. We hope that you have been blessed. Keep connected with us through our various online platforms, that is Facebook at PCEA St. Ninian's Livestream and